Tulikuwa tukiwawekea majengo makubwa, mkawa mnasema kwamba hamtaweza kwa kigezo ya kwamba hayo ni makubwa sana. Sasa nimekuleteni hili hapa, he? Na tuone namna gani ambavyo mtakuja kucomment hapo baadaye. Lakini pia nachotaka kusema ni kwamba unapozungumzia ujenzi sio tu lazima uwe unazungumzia ujenzi wa jengo ambalo tutalijenga baada ya kuwa kiwanja kiko empty, kwa maana kiwanja hakina jengo lolote, hakina kitu. Hapana, kwa sababu kuna wengine wanafanya ujenzi ikiwa katika viwanja vyao tayari kuna nyumba zingine. Sasa hapa nitazungumza na wewe ambaye una kiwanja chako tayari kuna nyumba zingine, unataka uongeze kinyumba fulani kingine cha amazing, au wewe ambaye unatamani kujenga kinyumba fulani hivi kidogo tu lakini cha maana, cha tija, of course, hivyo cha kupangisha au hata cha kuishi mwenyewe. Sasa hili ni ghorofa fulani hivi ambalo ni simple sana, of course ni la chumba kimoja tu peke yake. Chini kwenye ground floor unapata sebule kubwa, choo cha public lakini na jiko lake. Hicho ni chumba cha ngazi tu peke yake, yani hicho nacho hatuwezi kukihesabia kama sehemu ya mahitaji ambayo yako chini, kwa sababu hiyo ni sawa na njia tu kuelekea juu. Na jengo lote hili lina upana wa mita 8.3 na urefu ni mita 5.9. Hii inaashiria na kutoa taswira ya wazi kabisa kwamba jengo hili ni kubwa kwelikweli. Jengo hili ni kubwa kwelikweli, kwa maana kwamba nafasi yake ndani ni kubwa, vyumba au sebure ni kubwa, jiko ni kubwa na choo chake kina urefu fulani hivi. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vimewekwa katika standard ambayo itamfanya mtu atakayeona aishi humu ndani ataishi vizuri na atakuwa huru kwa namna yote ile pale, hatakuwa akijigonga gonga mahala kokote, sawa. Lakini pia of course hii ni ghorofa, ni ghorofa, itabakia kuwa ghorofa, lazima ipate space. Ikiwa kama jengo la ghorofa halina space kwa ndani, linakuwa kama jengo la tumbaku. Na nafikiri watu ambao wamekulia vijijini wanaweza wakaelewa yale mabani, wanaita bani. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya ghorofa na bani. Ghorofa lazima liwe na space kwa ndani, space iwepo, nafasi ya kutosha. Kwa hiyo hapa tunaweza kukuwekea, kwa maana kwamba unaweza ukakajenga kajengo haka hapa kwa bajeti ndogo mno. Sawa, sitaweza kukutajia kwamba utajenga shilingi ngapi, lakini nakwambia tu bajeti ndogo mno, kwa sababu najua gharama za ujenzi huwa hazifanani, ila tu nakuhakikishia ya kwamba bajeti yake ni ndogo mno. Sawa. Sasa tukija kwenye first floor, kwa maana floor ya kwanza ile ghorofa yetu lenyewe, juu tunapata chumba kimoja ambacho ni master. Aha, kuna dressing area pamoja na passage. Hiyo ni dressing area, sio dressing room, kwa sababu ni sehemu ambako unaweza ukapita pia kuelekea chooni. Na tunamaanisha kwamba utakapotoka chooni kupiga maji nini, umeoga fresh, utapita hapo, piga mitupio yako, then uje kwenye chumbani hapo, either ulale au utoke zako nje, maisha mengine yaweze kuendelea. Hivyo ndivyo ambavyo tunafanya siku zote, kuandaa ramani kulingana na vile ambavyo wateja wetu wanahitaji, sawa. Lakini pia kitu cha ziada ambacho kimeongezwa hapa ni ofisi ya nyumbani. Hapa sasa nakuja kuzungumza na wale ambao ni content creators, TikTokers, watu ambao wanahitaji kufanya kazi nyumbani, wanahitaji ka ofisi ka nyumbani. Ile mambo ya double tap screen, double tap screen, maana unakuwa unafanyia katika kachumba kako ukiwa ndani nyumbani kwako tu mwenyewe. Sawa? Sasa hii hapa nimeweza kuwekea ofisi ya nyumbani. Sasa hii hapa inaweza ikawa sio kwa ajili ya TikTokers. Kuna watu wengine ambao wanafanya kazi zao ofisini kwao, lakini kuna muda anahitaji kufanya assignment mwenyewe nyumbani. Unaweza ukawa na nyumba kama hii hapa. Unaweza kuwa unafanya utafiti, research, analytics zote unakuja kufanyia nyumbani. Unaweza ukawa na kajumba kama haka hapa, sawa. Vitu ni vingi sana ambavyo vinaweza vikahitajika kufanyika nyumbani katika ofisi ya nyumbani, lakini pia inaweza kuwa ni library, kwa maana wewe ukaweza kuingia humo kuweza kujisomea. Vitu ni vingi sana, sawa. Na sehemu ya picha za muonekano wa haka kajengo ndivyo ambavyo unaweza kuona hapa. Ramani ni nzuri sana, na nikwambie tu kwamba kama utahitaji ramani au kuna ramani yoyote ambayo umeiona mahala kokote, namba yetu ya simu ni hiyo inaonekana kwenye kioo chako hapo, 0758 260 690. Namba hii inapatikana WhatsApp. Kwa hiyo unaweza uka screenshot ramani hiyo uliyoiona, then nitumie WhatsApp kwenye namba hii ili nijue unazungumzia ramani ipi. Baada ya hapo mazungumzo yanaweza kaanza kutokea hapo. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji ramani zao, yani hakuna ramani ambayo umeipenda kutoka kwetu, ila kuna ramani ambayo umeiona sehemu nyingine unataka tukuandalie, bado unaweza ukatutumia WhatsApp then tukakuandalia kwa vile vile ambavyo wewe unahitaji na vile vile ambavyo inatakiwa kuwa. Sasa kwa sababu hii ndio kazi ambayo tunafanya na ndio tumeichagua na ndio kazi ambayo inatuunganisha pia sisi pamoja na wewe. Kingine ninachoweza kukuomba ni kwamba hakikisha unaenda YouTube na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Makazi Mpanda, kwa sababu huko ndiko ambako utapata kutazama video nyingi sana za ramani kuliko mtandao wengine wowote ule pale. Kwa hiyo kama hujafika huko, basi fanya upesi, hakikisha unafika huko. Lakini pia kutufollow mitandao yetu ya kijamii ni jambo la busara na la msingi sana, kwa maana ya kwamba tunapatikana Facebook kwa jina la Makazi Mpanda, iwe ni Instagram jina ni lile lile Makazi Mpanda, TikTok tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda, Twitter au X wanaita kwa sasa, napo pia tunapatikana kwa jina la Makazi.
Mpanda. Kwa hiyo kote huko tunapatikana, lakini pia kama utapenda kujiunga na WhatsApp channel yetu, basi unaweza kutucheck kwenye namba ya simu hiyo hapo, unitumie message WhatsApp, tutakupatia link uweze kujiunga pia na huko. Sawa, karibuni sana na asante kwa kusikiliza. Endelea kuenjoy kwa kutazama picha za muonekano wa jengo hili hapa. Chao.
Tumetoka mbali, tumemfuata DJ
We Misomisondo.
kwetu.